Sifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, sina shaka ujambo popote pale unapotutazama kupitia king'amuzi cha Azam channel 470 Tanzania nzima na nje ya mipaka ya Tanzania, katika mtandao wetu YouTube Tumaini_TV. Na kualika katika kipindi maalum ambapo nazungumza na Padre Orestes Nditi. Yeye ni wa Jimbo Katoliki la Mbinga hapa Tanzania, katika parokia ya Mkoha. Pengine kabla tujaendelea tutasikia nini maana ya Mkoha na nini ambacho kinaendelea katika Jimbo Katoliki la Mbinga. Mimi ni Gauden Sierra pamoja na wenzangu Samson Tiba, Lucky Simon na Sister Leonora John Nganunga. Tuna kukaribisha sana uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki ambapo Padre Nditi atazungumza kuhusiana na dhana ya nyakati za mwisho na ukweli wake. Kipindi chenye ujumbe mzito katika wakati huu tunaokuwa nao sasa. Basi nakualika baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Natumai wanambinga wakati huu pia watakuwa wanakutazama, hususan parokia ambayo unatokea ya Mkoha. Pengine parokia ya Mkoha unapoizungumzia ni parokia namna gani?
Parokia Mkoha kwa maana ya jina, maana Mkoha maana yake ni mkuki.
Mkuki. Kwa hiyo inachoma.
Mkuki inachoma.
Na akisi neno la Mungu, neno linachoma.
Inaakisi neno la Mungu linachoma kwenda mbele.
Kwenda mbele, mkuki haurudi nyuma.
Parokia Mkoha ipo mwishoni kabisa mwa parokia za Matengoni kuelekea Ziwa Nyasa, ni mpakani. Ukiteremka unaenda Ziwa Nyasa unakuta parokia Mkili,
Ndio.
nao pembeni kabisa parokia Mango.
Okay. Mango ndiko ambako anazaliwa mama mzazi, mkumbuka Rosa Mistika, Mungu amrehemu marehemu sasa.
Ndio, ndio.
Baba, nakualika tena katika kipindi hiki maalum, na kama ambavyo nimetanguliza tuzungumza dhana ya nyakati za mwisho na ukweli wake. Maana yake nini?
Tunataka kuona kama leo watu wengi wanajaribu kuongelea sasa ni wakati wa mwisho, wao wakimaanisha kwamba wanawataka watu inavyotumika, wakiwataka watu hata wanasema waokoke, ikimaanisha kwamba nyakati za mwisho watu waache imani Katoliki wafuate imani za madhehebu mengine, makanisa mengine ambayo sasa yanaanzishwa na kuibuka kwa kasi sana. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba mapema kabisa ni kweli kwamba nyakati za mwisho watu wataokoka.
Wewe unaonaje baba, kwa mang'amuzi yako kwamba kuna ukweli huo au hakuna?
Ndio maana
Manake mahubiri yamepamba moto, na unaona mpaka watu wengine baadhi yetu ambao wamejenga imani zao kwenye mchanga, kwenye miba huko, wanakimbilia huko.
ni kweli,
Sasa baba, wewe unaonaje?
ndio maana nimeibua mada hii. Hii mada ukiitazama ni kama inakuwa mada mpya sana.
Ndio, ndio.
Kumbe toka wakati wa Yesu, Yesu aliulizwa na wanafunzi wake mitume akiwa amepelekwa kuona hekalu la Yerusalemu jinsi lilivyojengwa vizuri, limepambwa vizuri kwa sadaka za watu. Sasa Yesu akiwa amepelekwa pale kuona, aliwaambia mitume wake, haya mambo mnayoyaona sasa hayatakuwepo, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe. Kumbe yeye alikuwa anamaanisha kubomolewa kwa hekalu la Yerusalemu, akimaanisha habari za mwisho wa dunia kutumia hekalu la Yerusalemu.
Ndio.
Sasa mitume wakataka kujua Utuambie haya mambo yatatokea lini na nini ni dalili za kuja kwako na za mwisho wa dunia. Sasa hapo ndiyo Yesu akaanza kuwafundisha habari za dalili za kuja kwake na dalili za mwisho wa dunia.
Ambazo ni zipi sasa?
Tunaposoma katika Injili, lakini pia katika barua mbalimbali kadiri tutakavyoona, Injili ya Mathayo sura ya 24 inaongea habari hizo za kuangamizwa kwa hekalu, lakini ndio baada ya kuulizwa na wanafunzi wake dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia, basi Yesu alizisema hizo. Lakini pia tunasoma Injili ya Luka sura ya 21 inaongelea hilo. Lakini pia Injili ya Marko sura ya 13 tunapata katika injili hizo majibu ya Yesu kuhusu dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia. Sasa ni zipi hizo? Kadiri ya Injili ya Mathayo ndio niichukue kama injili ya msingi, kwa sababu hizi injili tatu zinaitwa injili ndugu.
Ndio.
Karibu kinachoongelewa ni kile kile, tofauti itakuwa huyu amekazia hapa au hiki hakukisema kwa ufafanuzi, lakini injili nyingine imefafanua. Lakini dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia ni zile zile unazozikuta katika Injili ya Mathayo, Injili ya Luka na Injili ya Marko.
Ndio.
Sasa katika Injili ya Mathayo sura ya 24 swali lilikuwa wazi. Aya ya 3 inatuambia kwamba hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia.
Ndio.
Ndio maana nimesema dhana ya nyakati za mwisho na ukweli wake.
Na ukweli wake.
Sasa jibu la kwanza la Yesu, dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia, Yesu aliwaambia, akawajibu akawaambia, ya kwanza, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya kuonesha kwamba ni nyakati za ujio wa Yesu na mwisho wa dunia, udanganyifu unakithiri. Watu wataibuka wakisema ndio Kristo, lakini kumbe sivyo, lakini wanatumia kwa ajili ya kuwadanganya watu wengi. Na ndio udanganyifu ni dalili ya kwanza kadiri ya Yesu, watu watapita kuwadanganya watu. Kwa hiyo udanganyifu. Sasa kama watu wanaambiwa nyakati za mwisho inabidi kuokoka, sasa Yesu huyo amesema, kwa sababu anapita mitaani wanawatafuta watu. Tunaposoma Injili ya Mathayo hiyo hiyo sura ya 23 aya ya 15, tumezoea kusikia heri nane heri nane kama tulivyosikia Jumapili iliyopita, lakini pia kuna ole nane. Katika ole nane ndio hizo tunaziona katika Injili ya Mathayo sura ya 23, hasa ole mojawapo katika aya ya 15 Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, munapita munazunguka kando ya bahari na nchi kavu, mkimtafuta, katika Biblia niliyoshika ya toleo la Iringa, mkimtafuta mtu mmoja mfanye mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe. Lakini Biblia tafsiri ya kisasa hiyo tunaona iliyoandikwa kwa kava jekundu, Biblia yenye vitabu vya Deuterokanoni, amesema pale, mnapita mnazunguka kando ya bahari na nchi kavu, mkimtafuta mtu mmoja afuate dini yenu, akishafanyika mnamfanya kuwa mwana wa moto wa jehanamu maradufu kuliko nyinyi wenyewe.
Ndio.
Kumbe sasa wanapozunguka na kuwatafuta watu wafuate dini hizo, wanawafanya kuwa wana wa moto wa jehanamu. Nikuulize, jehanamu ni wapi? Ni mbinguni?
Hapana.
Na ndio sasa Watu wengi wanadanganyika, wanadanganywa kwamba wanafuata dini hizo, wanafanya uongofu, na ndio wao wanajisikia tayari katika dunia hii basi wameokoka. Lakini ukweli kwamba wamefanywa kuwa wana wa moto wa Jehanamu toka sasa.
Tumeona hivyo, yani hilo wimbi linaendelea, na kadiri ya maandiko Yesu mwenyewe kwa neno lake amesema hiyo dalili kwamba mtaona hivi na watu watawadanganya wengi.
Ndiyo, ndiyo.
Nini ambacho kimepungua mpaka tunafikia hatua kwamba watu hilo neno yani hawalioni na yani wameziba masikio na macho yao na hawataki kuisikiliza hilo neno la Kristo?
Kiujumla hawa wanaofanya udanganyifu lengo lao ni kuwapata wateja. Kwa hiyo hawawezi kuwapata wateja wakitumia ukweli ambao Yesu anasema, kwa sababu
Kwa hiyo hili neno manake alizungumzwi huko upande wa
halizungumzwe na hutalisikia. Mtu akitaka kukupata uwe mteja wake, ufuate dini yake, hata kusomea neno hili hata siku moja, sababu Yesu amesema ole wenu. Sasa wanapindua, hawasemi kwamba bwana tunataka tukufanye uwe mwana wa moto wa Jehanamu. Nani anakubali kwenda motoni toka sasa?
Kwa hiyo inawezekana kwamba Yesu anayemhubiri wao ni tofauti na Yesu tunayemhubiri sisi wa Katoliki.
Kwa maana hii, kwa sababu ya udanganyifu, watabeba Biblia hiyo hiyo, lakini mafundisho yamempinga Kristo. Na hiyo dhana ya kumpinga Kristo ni dhana ya sasa. Hiyo tunaiona katika barua ya Yohane, barua ile ya kwanza ya Yohane, sura waraka wa kwanza sura ya 2, na hiyo tuione kwamba wapinga Kristo wapo sasa.
Okay. Pamoja na kwamba wanamtaja Kristo, lakini wapinzani
Ndiyo, si wanatumia, anasema watafika kwa jina langu.
kwa jina langu. Okay.
Ndiyo, watawadanganya watu kwa jina langu.
Yeah.
Wanatumia jina la Yesu, wanatumia jina. Sasa Yohane katika barua hiyo tunaisoma hapa, anasema hivi: watoto wadogo. Hiyo barua ya kwanza ya Yohane sura ya 2 aya ya 18, Yohane anasema hivi, na huo ni ukweli ambao pengine pia hatutazami daima. Yohane katika hii barua ya kwanza anasema hivi, sura ya 2 aya ya 18 inasema kwamba watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, na hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Ndio.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Na wewe kasema dhana ya nyakati za mwisho na ukweli wake.
Ndio.
Ukweli wenyewe ni huu kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wanampinga Kristo, na mpaka sasa wapinga Kristo wapo. Tutaona mfano mdogo, walitoka kwetu, ndio naongelea wametoka kanisa Katoliki, lakini hawakuwa wa kwetu.
Ndio. Ndio.
Maana wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa wanapotoka kwetu, ndo ile aliyosema kwamba okoka. Kumbe wanamtafuta mtu afuate dini yao, wakishampata wanamfanya kuwa mwana wa moto wa Jehanamu. Na kama wangekuwa wana wa mbinguni hawangeweza kumpinga Kristo. Sasa Kristo anampinga namna gani? Tunasoma pia waraka huu sasa, hiyo tunaisoma sura ya 4 ya waraka huu wa kwanza.
Ndio.
Anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri Yesu, isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo. Nilikuwa najaribu kufikiria habari za Mama Bikira Maria.
Ndio, ndio.
Wasema hawa wanamwabudu Bikira Maria, yule ni sawa tu na Maria, labda Maria wa Gongo la Mboto. Wanamfananisha Mama Maria labda Maria wa Gongo la, yaani mwanamke, lakini maandiko yanasema ni mama wa Mungu.
Ni mwanamke tu kama mwanamke mwingine.
Na Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa msalabani anamwambia Yohana, tazama mama yako, mama tazama mwanao, ni mama yetu.
Tazama mama yako. Kama unamwamini Yesu, unawaachaje kumwamini Mama Bikira Maria mama yake?
Na hapo wamepindua, nyinyi Wakatoliki mnamwabudu, tunamwabudu Mungu, Mama Maria tunamheshimu.
Tunamheshimu Na tuna imani kwamba anatuombea.
Na hii ni agizo la Yesu mwenyewe kabisa kabisa, kama alivyofanya kule harusi ya Kana.
Ya. Ndio, ndio.
Ni mshenga, anatuombea kwa maana mama wa kanisa.
Mama wa kanisa.
Sasa hiyo ndio sasa, kwa mfano sasa mtu anaposema nimeokoka, kwa mfano Yesu anaagiza habari za Ekaristi Takatifu, ipo ni fundisho la Alhamisi Kuu. Nilikuwa najaribu kutazama karibu watu wanaosema nimeokoka hawana Ekaristi, fundisho la Alhamisi Kuu alipo. Sasa sijui ni Yesu yupi anayehubiriwa, ni Yesu yupi?
Kumetokea nini baba? Manake kwenye kipindi ambacho baada ya ufufuko tunaona pale kuna kipindi ambacho wafuasi pamoja na Mama Bikira Maria walikuwa pamoja, walijifungia mahali nadhani mpaka Pentekoste ile wafuasi wale wanatoka sasa baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, lakini walikuwa pamoja na Mama Bikira Maria. Sasa hilo neno au hiyo ufundisho kwamba Bikira Maria na wafuasi walikuwa wako pamoja, wenzetu hao wanaosema kwamba wanawalika watu kuokoka hawana na wao hawalijui au nini tatizo? Maana hapa natafuta chanzo kilikuwa nini mpaka tuanze kufika mahali wengine waseme sisi ni hivi, sisi ni hivi.
Daima ukitazama katika historia ya kanisa, watu wanapotaka kuanza kitu cha kwao wanaanza kujadili mafundisho ya Yesu na kukamata cha kwao na kuacha kingine, na ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo hawakutambua kwamba Mama Bikira Maria ilikuwa sehemu ya pamoja na mitume na walimheshimu kama mama yao. Baada ya Yohane kumchukua kutoka kule, manake walienda kukaa pamoja, sio?
Neno lingelikuwa hili, si kwamba hawatambui, kwa sababu huku tunaongelea wapinga Kristo.
Wapinga
Kwa hiyo anayepinga upande fulani anatambua, anakataa ili aanzishe cha kwake na chenyewe kiwe maalum kama hiki.
Yaani pamoja na kujua ukweli lakini anakataa. Anakataa ukweli cha kwake. Okay. Okay.
Hebu nikuulize, ili shati ulilovaa hili linaitwa Roman collar, ni clerical shirt, shati la makleri. Hili shati mimi ninajaribu kutazama, limependwa na watu wengi sana.
Ndio.
Hata hawa waliotoka kanisa Katoliki wanalivaa.
Bado analivaa.
Sasa sijui wanatangaza, unajua Ukatoliki unatangaza kwa namna mbalimbali, hata huyu
Na mavazi yao wengi hayajabadilika kutoka yale ya Wakatoliki.
ni kweli kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio uone thamani ya kanisa Katoliki. Hata mavazi haya ya wamakleri bado yanavutia
Kwa hiyo ni mama wa makanisa yote.
kabisa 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 kabisa. Utamaduni wa kanisa Katoliki bado, hata kama mmoja analipinga anatoka, lakini bado anatamani mazuri yaliyokuwepo kanisa Katoliki. Au unasemaje?
Sasa madhara ya waamini wa Katoliki ambao inawezekana sasa wanavutwa na hayo maneno ya wapingaji, uongo pengine tunaweza kusema kabisa ambao hauendi sawa na neno la Kristo mwenyewe. Nini madhara yake?
kwa kanisa?
Sio tu kwa kanisa, tungeanza kwa mtu mwenyewe, kwamba unapopinga kwa mfano Ekaristi Takatifu, tungeuliza swali, mtu anayeikana Ekaristi Takatifu madhara kwake ni yapi?
Kwa mtu binafsi.
Unajua, nilikuwa nasoma Injili ya Yohane sura ya 6 kuanzia aya ya 51 mpaka ya 59. Yesu anapokaza, mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli kwa ajili ya uhai au uzima wa ulimwengu.
Ndio.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Unaona Yesu anavyotoa uhakika anayepokea Ekaristi Takatifu. Paulo ameeleza huko mbele, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 kuanzia anapothibitisha kwamba Ekaristi Takatifu ni kweli aliiweka Yesu mwenyewe usiku ule. Kuanzia aya ya 27 anaongea namna ya kuila, maana Yesu amesema ni chakula. Sasa kuna namna ya kula Ekaristi Takatifu.
Ndio.
Atakayekula anavyostahili, anajihoji mwenyewe, anaupambanua, basi ndio hicho anachokisema, anao uzima wa milele, anamhakikishia. Sasa uzima wa milele, pengine muda mwingine tumeongea sana au uzima wa milele umetamkwa sehemu nyingi, lakini tu angalau kwa kufahamu kwa haraka pia, Yohane sura ya 17 ya 3 nasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Sasa Yesu anahakikisha kwamba anayekula mwili wake na kunywa damu anao uzima wa milele. Maanake anamjua Mungu wa pekee wa kweli na anamjua Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu wa pekee wa kweli.
Ndio, ndio.
Sasa kumjua ndio huku ni kuishi na kuyatekeleza na kuyafuata maagizo yake. Huo uzima wa milele. Sasa tunaposema sasa hili swala kumpinga Kristo, pengine haionjeki, haieleweki sana kwa undani, lakini maelezo sasa kumpinga Kristo, basi mimi nimetoa mfano tu wa Ekaristi Takatifu hiyo. Kwa mtu atasema anamtangaza Kristo, lakini ukweli huu ameupinga. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hivi ni vitu ndivyo Yesu alivyoweka vya kutupeleka mbinguni.
Kwa hiyo maana yake
Ana uzima wa milele na mimi nitamfufua. Sasa ufufuo wa wafu upo, kigezo kimojawapo cha kufufuliwa ni hiki.
Kwa hiyo maanake Father umenipeleka mbali sana, kwamba si kwamba tu yani kuchukulia tu ile ushabiki tu kwamba mimi nimeokoka au nini, lakini kimsingi unamkataa Yesu kama vile wanavyosema wakati mwingine ukitaka kumfukuza mwendawazimu unamfukuza na makopo yake ili aweze kuhama. Maana umemkataa Yesu na kila kitu ambacho Yesu alikiweka, manake wewe hauoni thamani yake. Na hilo ndilo ambalo ulilolisema kwamba alilolisema mwenyewe kwamba badala ya kuwa unaelekea tunasema mbinguni, unakuwa unajielekeza jehanamu.
Ndio kabisa, Yesu mwenyewe amesema hiyo.
Haiwezekani kwamba kukawa na changamoto ya kutokuelewa hilo neno au kutokusoma vizuri kunaweza kukawa kunasababisha wengi tukumbwe na huo upepo wa kuamini kwamba huko tunakoenda kwenye hayo makanisa watu wengine kwamba ndiko kwenyewe.
Unajua, ni kama vile mama anaweza kumsadikisha mtoto wako, huyu sio baba yako, wakati ameishi naye siku zote, huyu si baba yako, na mtoto akaamini baba yangu sio huyu. Naomba nikupe ukweli mwingine ambao Yesu ameusema.
Ndio.
Amesema hivi, kusoma Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 20. Anasema na Mfarisayo mmoja.
Yaani kabla hujaenda huko kwamba sio tatizo, yani kwamba sisi tunaweza tukawa tunasoma Biblia vizuri, tunaijua vizuri, lakini shida ni kwenye kuamini sasa.
Ndio. Ni kweli, unajua hata shetani alipomjaribu Yesu alitumia maandiko, aliyejua maandiko, lakini akiwa na lengo tofauti na Yesu. Yesu Yupo kwenye njia ya ukombozi wa wanadamu. Shetani anataka kufanya kauzibe Yesu asiende kwenye njia.
Kwa hiyo anajua kila kitu kilichomo humu na ni kweli, lakini
Anajua ukweli wake na ni kweli, lakini basi anazuia. Unajua Yesu alishatufundisha mafundisho mazuri na mengi kabisa.
hatari sana.
Kwa yeye ndio anaposema mimi ndio njia, ukweli na uzima, Yohane sura ya 14 aya 6. Ukweli ni Yesu mwenyewe, uzima ni yeye mwenyewe, na ni njia ni yeye mwenyewe. Na hata anasema mimi ni mlango wa mbingu. Kama sote tunataka kwenda kule, yeye ndio mlango na njia ya mbinguni. Sasa mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Na tukumbuke tena Yohane sura ya 14 aya ya 1 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi.
Ndio
Kwa hiyo leo watu wamejawa na fadhaa, wana yumba yumba, wanahangaika. Mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
na makao mengi.
Lani singeliwaambia ninaenda kuandalia makao, kisha nitarudi niwakaribishe. Hili neno ni kubwa sana.
Ama huwa hatusikilize vizuri mnavyofundisha labda, maanake napata tabu kuona kama mtu mzima kabisa, yani unaweza kukuta mwingine profesa baba, yani wasomi wazuri, anaweza kusoma hata mwenyewe akaelewa vizuri kilichoandikwa humu, akaweza kukiishi, lakini anatoka na pengine anayemchukua wala pengine hajaenda hata chuo kikuu. Yaani mhubiri tu katoka huku labda kasoma soma kidogo sekondari nini, kapata ujanja, kaenda kafundishwa fundishwa na wengine nini, anakuja alafu anamdrive profesa, anaenda kwenye dhehebu hivi. Yani hapo ndo unapopata shida kwamba sisi hatuelewi kilichomo au kuna kitu gani kingine. Yani napata tabu sana kwenye
Unajua sasa hata kusoma huko pia, awe profesa, okay, ni profesa anafundisha historia, hesabu,
ya Biblia ina namna yake ya kusoma.
lakini neno la Mungu, unajua, naomba nikusaidie hilo la profesa na mwingine.
Hapo sasa ndo unatupeleka sasa kwenye kuelewa hicho ambacho kinatokea.
Unajua, kwa mfano tuna Masadukayo. Kwa mfano Masadukayo waliamini kwamba hakuna kiama ya wafu.
Ndio.
Walimuuliza Yesu katika uelewa wao na walivyodanganyika. Wanamuuliza Yesu, wanampa mfano, mbona kama kuna kiama ya wafu, mbona mama mmoja aliolewa na wanaume 7, kule mbinguni atakuwa wanani? Unajua, nilikuwa nasoma Injili ya Mathayo, hiyo tunaisoma Injili ya Mathayo sura ya 22. Walipomuuliza Yesu mbinguni atakuwa wanani, Yesu aliwajibu, mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu ni profesa, anapotea kwa sababu hayajui maandiko wala uwezo wa kimungu. Kwa hiyo tumezama katika uwezo wa kibinadamu,
Na Ibilisi anatuzunguka.
naye Ibilisi anatuzunguka. Kwa hiyo kuwa profesa haimaanishi kwamba ni kuyajua maandiko, atapotea.
Tunafanya nini sasa pana kwenye hilo?
Tufanye nini?
Yeah.
Ushauri Yesu alishatoa, ndio maana nikasema kuna ushauri wa kimaandiko ambao Yesu mwenyewe, Injili ya Luka sura ya 17:20, Mfarisayo mmoja alimuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utafika lini?
Ndio.
Yesu akasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huko, tazama upo kule. Anasema upo ndani mwenu. Kama muda huu wa sasa hatushughuliki na ufalme wa Mungu uwe ndani mwetu, nasema siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione. Ndipo watakapowaambia tazama huku, tazama kule. Anasema msitoke mahali mlipo wala msiwafuate. Unaona tayari shida inakuwa ufalme wa Mungu hatushughuliki nao uwe ndani mwetu. Ndio wajanja, ukishagundua huyu yupo hivi, unakwambia bwana njoo huku.
Unajua huku ndo kila kitu kipo huku. Huku kwenu hakuna kitu.
Hamna kitu.
Uje huku. Yesu anasema watakapowaambia upo huku upo kule, upo ndani mwenu. Na kama tushughuliki watawaambia tazama, anashauri musitoke mahali mlipo wala kuwafuata. Sasa leo ndio ipo hivyo. Sasa ni kama vile swali walioniuliza, kwa nini sasa waamini wa Katoliki wanatoka wanaenda kule? Ndio majibu ni haya. Ni hayo.
Lakini pia nataka kuuliza Father ili kila mmoja aweze kuelewa na pengine anaweza kuona kwamba hili linaweza kumsaidia kujua kwamba ukweli ni katika kanisa Katoliki au ukweli ni katika makanisa mengine. Kwamba pamoja na kumegeka megeka huko watu kujitenga tenga na kuwa na mpaka kanisa la gao. Yaani mimi naweza nikawa tu na kanisa langu na nikawaalika watu na watu wakaniamini kwamba ninachokifanya ni kweli, pamoja na kwamba Biblia inanikataa. Si ndio maana yake? Yaani mimi gao naweza nikaanzisha kanisa langu na Biblia inanikataa, lakini bado nikawa na watu vile vile.
Lake. Ndio.
Umeona? Kwa nini bado kanisa Katoliki unadhani bado linaonekana bado ni kubwa tu, hata hao wangekuwa kila siku? Kwa nini linaonekana liko hapo, yani lenyewe halitetereki, licha ya kwamba mababa wanatahadharisha, wanaomba na msiondoke na nini, lakini bado limesimama hivi?
Yesu, huo ni msimamo wa Yesu mwenyewe alipolianzisha kanisa lake. Injili ya Mathayo sura ya 16 ya 3, akiwa kule Kaisaria Filipi, alipoanza kuwauliza hivi watu huninena mie kuwa ni nani? Majibu yakawa, lakini Petro akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema hilo jibu hujalipata kwa nguvu za kibinadamu, bali aliyekufunuliwa ni Baba yangu aliye mbinguni. Na toka sasa wewe ndiwe Petro. Pale kuna jiwe kubwa sana. Nadhani kwa lugha ya Kigiriki jiwe au mwamba ni Petros.
Okay.
Kwa hiyo akasema Simon Bar-Yona, wewe ndiwe Petro, ni mwamba. Na juu ya mwamba sio tena ule wa Kaisaria Filipi, juu ya mwamba ambao sasa Petro amepewa jina sasa ni mwamba, nitalijenga kanisa langu na hakuna pepo yoyote litakayeweza kulitikisa wala milango ya kuzimu.
Wala milango ya kuzimu
Kwa hiyo Yesu mwenyewe ameweka msingi, haitalishinda.
haitalishinda. Sasa hawa wanaosema wanaanzisha ya kwao lini? Ili neno ndo narudi pale pale swali langu nilikuuliza awali. Hayo maneno hawayaoni?
Wanayaona. Labda swali lingekuwa kwa nini wanaanzisha makanisa haya?
Kwa nini wanaanzisha?
Wewe sasa unisaidie pia kwa nini? Kwa sababu umesema hata wewe unaweza kuanzisha kanisa la Gao na watu bado wakakufuata.
Yela gawe, watu wakaja. So, hawaoni?
Sasa
Yaani ndo yaani napata shida kwenye hilo tu jamani. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, kipindi maalum pamoja nami ni Padre Orestes Nditi wa Jimbo Katoliki la Mbinga, na tunazungumzia dhana ya nyakati za mwisho na ukweli wake, na kama ambavyo umefuatilia tangu mwanzo, baba amekuwa akituonyesha yale mambo muhimu ya msingi ambayo inawezekana tukiyasoma kwa uzuri, kwa utulivu, kadri Biblia inavyofundishwa na inavyotaka na maelekezo ya kanisa letu, basi huko kuyumbayumba huku kwamba sijui njoo huku kwetu kuna hiki kuna hiki, kote huko kutakuwa hakuna maana yoyote. Na tambua kwamba ukifanya hivyo maana yake umepingana na neno la Kristo, lakini umepingana na Kristo mwenyewe. Yaani usiamini kwamba pale ambapo unakwenda kwamba Yesu yupo na wewe, na kama anavyoeleza kuwa huko badala ya kujitafutia mbingu tunajitafutia jehanamu, na jehanamu ndiko aliko mkuu wa maibilisi, mashetani, Lucifer,
Biblia imesema Ibilisi babu wa uongo wote ndio yupo huko.
baba wa uongo.
Ndio
Na muongo usiseme uongo, amri ya 8.
amri ya 8. Lakini pia katika maandiko ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21 ya 8, hiyo ni nzuri tukaisoma kama ilivyo. Halafu tutasoma pia kitabu cha Ufunuo sura ya 22 aya 15.
Ndio.
Unajua Yesu alishaagiza vizuri sana watu tuwaambie habari hizi makanisani. Hata neno hilo pengine mkazo. Kitabu cha Ufunuo sura 21 ya 8 tuisome, anasema basi waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, na waongo wote.
Mm.
Sasa ukisoma sura ya 22 mstari wa 15 anasema pia huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Mm.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Mm.
Katika makanisa.
Mm.
Sasa hili neno huko nje, mimi nilikuwa nafanya utani. Watu leo wanapenda kwenda huko nje ambako anasema wapo mbwa.
Mm.
Sasa sijui mbwa wa aina gani? Kwa sababu mbwa tunao, si ndio?
Mm.
Sasa mbwa wanaotamka hapa kwenye maandiko ni wepi?
Hayo makanisa anayoyazungumzia Yesu ni chini ya mwamba
Chini ya mwamba, ndani, sio tu chini, ndani ya mwamba.
Petro. Maana yake unawasema kama hivi kanisa jimbo la Mbinga, kanisa Katoliki jimbo la Mbinga, kanisa Katoliki Dar es Salaam, kanisa Katoliki Mwanza, kanisa Katoliki Arusha.
Mbinga, Dar es Salaam, Katoliki wapi? Ndio.
Yaani ndo huko ambako tunatakiwa tulisikilize neno, sio kwingineko.
Ndio.
Sisi tunatoka
Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina. Baba, kabla tujahitimisha kipindi, pengine neno lako baada ya yote ambayo umeyazungumza, pengine neno lako la kuhitimishia.
Neno langu la kuhitimishia ni hili. Unajua lazima sisi msingi wetu, hili ni neno la Kristo.
Mm.
Ni vyema tukabaki katika mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe.
Mm.
Anapotuambia kwamba dalili za nyakati za mwisho, wengi watafika wakidanganya wengi kwa jina langu. Lakini pia amesema hapo, nimedokeza, watajitokeza manabii wengi wa uongo. Na hiyo nadhani kipindi cha pili nitajaribu sasa kueleza namna ya uongo kwa mfano, ambao tayari Yesu mwenyewe
Ndio. Mm.
kuna siku inaitwa siku hiyo, kuna watu ambao watafukuzwa na kumlalamikia Yesu, mbona tulifanya hivi kwa jina lako, mbona hivi kwa jina lako.
Mm. Okay.
Hiyo tutaiona.
Mm.
Kwa hiyo ni vyema tubaki katika ukweli wa neno la Mungu, na Yesu mwenyewe ndiye aliyetupa neno lake.
Okay, kipindi kinacho Mungu.
Na Yesu, injili zipo hizi nne, na siku zote tutasoma injili hizo, na katika injili hizo yapo mafundisho ambayo watu wengine wanapozusha mambo yao,
Ndio. Mm.
kweli zile zinazobeba uzito huo wote huo wa neno la Mungu wanazikataa. Na ndio maana kadiri ya Timotheo 3:16 na Yesu mwenyewe anapoongea habari za dalili za siku za mwisho, mwishoni amemalizia mbingu na dunia zitapita, lakini neno langu litapita kamwe, litabaki, na hilo ndio litakalotuhukumu sisi.
Mm. Neno litapita, litasimama.
Na ndio maana kadiri ya Injili ya Mathayo, baada ya uongo wote kupita, Yesu anasema injili ya kweli itahubiriwa tena upya baada ya watu kudanganywa sana, ndipo mwana wa Adamu atakapokuja.
Tumsifie Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana.
Mtazamaji mpendwa, ni Padre Orestes Nditi kutoka Jimbo Katoliki la Mbinga ambaye tuko naye hapa Tumaini TV katika kipindi hiki maalum. Hapana shaka tutaendelea naye katika kipindi kingine. Mimi ni kushukuru wewe ambaye umeweza kutazama kipindi hiki tangu mwanzo hadi tamati wakati huu, nikiwashukuru pia wenzangu ambao wamewezesha kipindi hiki, Samson Tiba nyuma ya kamera ambaye pia ni msimamizi wa vipindi Tumaini TV, halikadhalika tuko naye Simon Kijana wetu ambaye yuko nyuma ya kamera, Sister Leonora John ambaye pia ni mwandaaji wa kipindi hiki. Nikutakie heri na baraka tele za Mungu, lakini usikilizaji mzuri wa matangazo yanayoendelea kutoka hapa Tumaini TV. Usisahau, neno litasimama, neno litabaki. Nenda huku kule, yumba, hangaika, amini kile unachovutwa nacho, lakini bado kanisa Katoliki ndilo kanisa la kweli, ndilo ambalo liliwekwa na Kristo mwenyewe chini ya mwamba Petro, ambaye kwa sasa ni Baba Mtakatifu Francisco. Mimi ni Gauden Sierra, tukutane tena wakati mwingine. Tumsifu Yesu Kristo.